Msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umzima. Leo tena ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa ili kuendelea kujifunza masuala yanayohusu kilimo cha matikiti maji. Na leo hii ninamwaga maji kwenye shamba langu kwa mara ya mwisho. Tunamwaga maji kwa mara ya mwisho ili kuweza kuacha mmea sasa matunda yaweze kutengeneza sukari. Leo hii nitakuletea topic muhimu sana ambayo tutakuwa tukiangalia namna ambavyo unaweza kuyafanya matunda yako yakawa na sukari nyingi sana. Kwa hiyo naomba usitoke hapa ulipo, endelea kunifuatilia, na kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Kwa hiyo naye kuletea makala hii si mwingine ni David Joseph. Karibu sana hapa Nemi TV ili tuweze kuendelea kujifunza. Yakawa na sukari, matunda kama haya yakawa na sukari. Na watu wengi wanafikiri kwamba matunda kuwa na sukari ni swala tu la kuhudumia, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie ni kuhakikisha kwamba umepata mbegu sahihi. Mbegu sahihi, zipo mbegu ambazo kimsingi ukizipanda zinakuwa hazileti sukari ya kutosha, lakini zipo mbegu ambazo zinapendekezwa hasa za F1 ambazo ukipanda lazima zinatengeneza sukari ya kutosha. Hiyo ni kanuni namba moja ambayo unatakiwa uijue. Lakini kanuni ya pili ambayo unatakiwa uijue ili kuhakikisha kwamba matunda kama haya yanakuwa na sukari ya kutosha ni lazima uwe umehudumia vizuri, uweke mbolea sahihi na kwa wakati sahihi, na mbolea zile zinakuwa na viinilishe ambavyo vinakwenda kuboresha matunda. Unaona tunda kama hili hapa ni tunda ambalo limehudumiwa vizuri na linakuwa na sukari ya kutosha kabisa. Kwa hiyo sukari ni muhimu kwa sababu unaweza ukakata tikiti na ukakuta halina sukari. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha msingi ni maji. Uwiano kati ya maji na mbolea. Kitu kama hujui namna ya kuangalia uwiano kati ya maji na mbolea, unaweza ukafuatilia video yangu ambayo nilikuwa nikielezea namna unavyoweza kujua uwiano wa mbolea na maji. Kwa hiyo kama tikiti halijaweza kumwagiliwa maji kwa mfumo, kwa kanuni nzuri, kuna uwezekano mkubwa sana utamu wake ukapungua. Na mara nyingi unapokata tikiti lako ndani unakuta lina rangi mbili, na rangi nyeupe na rangi nyekundu. Mara nyingi ile tikiti inakuwa limekosa maji na uwezekano wa lile tikiti kuweza kupata sukari inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo kumwagilia maji kwa wakati na kufuatilia rekodi timetable yako ni vitu ambavyo vinatengeneza sukari. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana ambalo linatengeneza sukari ni ukataji wa maji. Na leo hii ndio kitu nitakuwa nikizungumza kwamba unakuwa umehudumia matikiti yako na umefika hatua matunda yako sasa yamekuwa ni makubwa na yanafika hatua ya kutaka kuvunwa, kama matikiti kama haya hapa ambayo unayaona tayari yameshakuwa makubwa. Sasa tunapokuwa tumefika kwenye level kama hiyo hapo, zipo kanuni ambazo tunaziangalia hasa matunda yanapokuwa yameshakuwa yamekomaa, tunalazimika kukata maji, kuacha kumwagilia maji ili kuyaruhusu matunda sasa yaweze kuiva na kutengeneza sukari ya kutosha. Hii ni muhimu sana uizingatie, kwa sababu usipozingatia hivyo, ukiendelea kumwaga maji matunda kuna uwezekano sana ukaichanganya ile sukari na sukari ikaharibika kabisa na matunda yakawa ni makubwa lakini hayana ladha. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa kukizingatia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ya kwamba tunatakiwa kukata maji, na mara nyingi tunapendekeza uache wiki mbili kabisa, yaani unakata maji alafu unaacha wiki mbili humwagi maji. Na jambo lingine ambalo ni msingi ambalo unapokuwa umekata maji unatakiwa tulipate ni upatikanaji wa jua. Jua lina mchango mkubwa sana kwenye utengenezaji wa sukari hasa kwenye matunda. Na ndio maana tunasema sasa, unapokuwa unachagua shamba lako ni uhakikishe shamba lako liko eneo la wazi ambalo matunda au jua linaweza likawaka vizuri kwenye shamba lako, kwa sababu unapokuwa unakata maji, kinachotengeneza sukari ni jua. Jua linalotakiwa liwake la kutosha sana. Kwa hiyo mmea unatakiwa upate jua la kutosha na matunda yako yanakuwa ni bora kabisa, kama haya yanakuwa na sukari ya kutosha. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo mpenzi mtazamaji unatakiwa uvizingatie. Lakini jambo la mwisho ambalo nitalizungumzia katika siku ya leo ni namna ya kuvuna matunda yako. Matunda hakikisha unayavuna yakiwa yameiva vizuri, kwa sababu unapovuna matunda yako yakiwa hayajaiva, kuna uwezekano mkubwa sana ukavuna matunda ambayo hayana sukari na yakakupa hasara. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, tunazungumza namna ambavyo unaweza ukaepuka hasara Kwa kutoa kitu bora kabisa. Unapeleka matunda yako sokoni, yanakuwa ni matunda bora, kwa sababu unapofika sokoni kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya upate faida, na mojawapo ni kuwa na matunda yenye ubora. Matunda yenye ubora hayaangaliwi tu kwa ajili ya sura, lakini yanaangaliwa pia kwa utamu na namna ambavyo yametengeneza sukari ndani ya tikiti lako. Yaani mtu anapoonja lile tikiti atamani kurudi kuchukua matunda mengine. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka kuna kitu utakuwa umejifunza kutoka kwenye kipindi hiki kutokana na namna ambavyo unaweza ukatengeneza sukari. Na hii inatokana na nini? Mara nyingi huwa naenda kwenye mashamba ya watu, unapokata tikiti unakuta matikiti ni mazuri lakini hayana sukari. Hizi ni changamoto ambazo zinawakuta watu wengi. Kwa hiyo unapovuna matunda ambayo hayana sukari, kuna uwezekano mkubwa sana usipate wateja. Baada ya kufika hapo, mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ninayo imani ya kwamba kuna kitu utakuwa umejifunza. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, like, lakini pia na kucomment, lakini una share na watu wengine ili tuwe wengi tunaoweza kuingia kwenye kilimo hiki cha matikiti maji. Na kuletea makala hii si mwingine ni David Joseph kutoka hapa shambani.